Naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wanafunzi au niseme wengine ni walimu tayari, kwa sababu kama ameshasomea ualimu tayari wewe ni mwalimu. Karibuni sana katika mafunzo haya, na naomba mtumie vizuri hii fursa mliyoipata kusikiliza mafunzo haya, lakini na kujipatia maarifa, pia kushirikiana na walimu, kwa sababu hamtofundishwa tu, lakini na nyie itabidi mshirikiane nao. Kama utaambua uandae mada ufundishe, uwe tayari kufundisha. Kama utakuwa unatakiwa uulize maswali, uliza maswali au changia chochote, ili hili dau letu liende mbele vizuri. Kwa hiyo nakukaribisheni sana, lakini pia naikaribisha jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa jumla kuendelea kutafuta hii elimu kuhusu kufundisha Kiswahili kwa wageni, kwa sababu ni fursa adhimu ambayo unaweza kuitumia hapa ndani Tanzania, lakini pia unaweza kuitumia popote utakapopata fursa. Ni fursa muhimu, na tayari wanafunzi walimu wameshapata taaluma ya kufundisha ualimu, lakini hii taaluma ya kufundisha Kiswahili kwa wageni ni taaluma mahsusi, na ndiyo maana na walimu ni mahsusi, kwa sababu hao walimu ni wazoefu na wanaelewa jinsi ya kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo fursa hii msije mkaichezea kabisa. Tumieni fursa vizuri, walimu mnao, mnaweza kushirikiana nao katika kuelewa kitu gani mnafahamishwa kuhusiana na ujuzi wa kufundisha Kiswahili kwa wageni, zikiwemo mbinu, nadharia na mambo muhimu ya kuzingatia katika kufundisha Kiswahili kwa wageni. Aidha, pia nawatakia mafanikio katika kupata fursa za kufundisha Kiswahili kwa wageni, kwa sababu ukishapata fursa lazima ile fursa uitumie. Pia tumia ujuzi wako, ikiwa kwa kutumia njia ya mtandao, kutumia njia ya ana kwa ana, kutumia fursa ya kufundisha Kiswahili, kwa sababu Kiswahili sasa ni lugha ambayo inachukuliwa kama ni biashara, lakini pia ni bidhaa. Ili lugha ya Kiswahili iwe bidhaa, basi ifanye kazi kwa kila mbinu. Mbinu moja ni ya kufundisha Kiswahili kwa wageni, lakini kuna mbinu nyingi unaweza kutumia. Hata waandishi wa habari wanaweza kutumia Kiswahili kama ni njia ya kujipatia kipato, lakini pia waandishi wa vitabu wanaweza kutumia kama njia ya kujipatia kipato, wanaojua kutafsiri na kufanya ukalimani, na wengine wengi, hata wale ambao wanatunga tungo zao na kuandika vitabu. Kwa hiyo nawasihi Watanzania wenzangu watumie fursa za Kiswahili pale popote walipo, ili kuhakikisha kuwa Kiswahili kinaenea, lakini kujipatia kipato au ajira kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa kusema haya machache, naomba niseme kuwa mafunzo haya nimeyafungua ili kazi iendelee, tusipoteze muda mwingi kwa sababu tayari muda umeshaenda.
Katika mafunzo haya, na mafunzo haya si kwamba ni mara ya kwanza mafunzo, lakini ni mwendelezo wa mafunzo ya mbinu za kufundisha Kiswahili kwa wageni ambayo mafunzo yalianza mwaka 2022 kwa Unguja na Pemba 2023, na huu ni mwaka wa 2024 25, tayari tutafanya Unguja, lakini tutafanya kwa mwaka 2022 Unguja, kwa sababu watu walikuwa bado hawajakuwa na uzoefu, kwa hivyo tulipata wanafunzi 37 ndio ambao walihitimu mafunzo hayo, lakini Pemba vile vile tuliyafanya mafunzo na tukapata wanafunzi 37. Mwaka jana uzoefu ulikuwa umeongezeka kidogo, wanafunzi walikuwa wengi. Na kule Pemba vile vile tumeshafanya mwaka jana, wanafunzi waliongezeka. Kwa ufupi, kwa ujumla tumeshasomesha wanafunzi 212 kwa Unguja na Pemba kuanzia tangu tulipoanza mafunzo haya. Tunawakaribisha sana. Tumeyafanya haya mafunzo kwa sababu tunaona yana umuhimu katika hiki kipindi ambacho Kiswahili kimepanda chati. Tunayatoa kwa sababu ni fursa ambayo mtu akiwa tayari ameshakuwa na taaluma ile ya Kiswahili, akipata na hii taaluma ya kufundisha wageni, anaweza yeye mwenyewe kujiongezea kipato, lakini vile vile kuongeza kipato kwa nchi yetu.
Naam, kwa majina naitwa Nadhiru Abduswamad Karokola. Ni mzaliwa wa Kagera ila natokea Morogoro. Kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Kiukweli nimeshawishika kujifunza Kiswahili kwa wageni kwa sababu kwa ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa teknolojia.
Alafu ni ulimwengu ambao unawezesha wewe kutambua ni jambo gani linaendelea katika ulimwengu. Sasa kwa mantiki hiyo nimeelewa kutokana na kwamba Kiswahili kwa sasa ni bidhaa ambayo inajiuza yenyewe. Si lazima uitangaze sokoni uipigie debe, la. Sasa kutokana na hali hiyo na mwenendo wa maisha ya sasa, nimeshawishika kwamba kuna haja kubwa ya kupata mafunzo ya kujua namna gani naweza kumsaidia mtu ambaye si mzao wa lugha ya Kiswahili na si mwongeaji wa anayejua Kiswahili, ni mgeni, nawezaje kumfundisha? Sasa kuna mbinu gani naweza kuzipata? Ndo hapo nikapata kwamba kuna fursa ambayo mafunzo yanatolewa na BAKIZA, yanaratibiwa na BAKIZA na yanatolewa kwa gharama ndogo kabisa. Sasa unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani gharama ndogo inaenda kukupa mafanikio au faida kubwa kwa baadaye. Sasa hii ni fursa ambayo si rahisi kuitazama kwa macho ya kawaida. Ni fursa ambayo kuitazama kwake inabidi uitambue kwa uyakinifu wa ndani, yani wa fikra. Kwa hiyo ukishafikiria kwamba kweli Kiswahili kwa sasa kinaenda, kiko sio kinaenda, kiko kwenye chati kubwa sana. Kina wito wangu mkubwa kwa wanafunzi wengine au hata sio wanafunzi. So lazima uwe mwanafunzi, hata uwe mwalimu pia unaweza ukapata mafunzo haya. Ni kwamba wajitokeze kwa wingi. Wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, wajifunze. Kwa sababu mafunzo yanatolewa kwa gharama ndogo na yanatolewa kwa mazingira ambayo ni wezeshi, ni rafiki. So kwamba lazima uwe na daftari kubwa uwe na, hapana, yani kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo wajitokeze watu wajifunze namna gani anaweza kumsaidia mgeni, anatumia mbinu gani kumfundisha na namna gani anaweza akamwezesha mtu akajua Kiswahili kwa urahisi kabisa, kwa sababu Kiswahili sio lugha ngumu kama zilivyo lugha nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sumaiya Said Mwalimu, ni mhitimu wa shahada ya kwanza kutoka Sumait University. Mimi nimeshawishika kujiunga na mafunzo haya ya Kiswahili kwa wageni kwa sababu mimi ni mwanafunzi ambaye nasomea ualimu wa Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo, kwa vile ni mwalimu, nataka pia nijue jinsi gani naweza kuwafundisha wenyeji na wageni ambao wanaingia katika nchi yetu. Baada ya hapo, pia nimeona Kiswahili ni bidhaa, kwa hiyo naweza kukibidhaisha kupitia fursa mbalimbali ambazo nimezisomea. Nimesomea mambo mbalimbali ya uandishi, kwa hiyo naweza kuwafundisha wageni jinsi gani ya kuandika kupitia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Pia na ni jinsi gani naweza kutafsiri yale maongezi yao kupitia lugha ya Kiswahili. Pia naweza kutumia ukalimani ambao nimesoma kwa lengo la kukinufaisha Kiswahili, kwa sababu sasa hivi Kiswahili ni lugha ya kimataifa na si lugha tu ya Watanzania. Mimi naishauri serikali iwaandae walimu ambao tayari ni wabobezi wa hii lugha ya Kiswahili, wawafundishe wageni Kiswahili fasaha, kwa sababu wapo ambao wanafundisha lakini si wale wenyewe, si wenyeji wa Kiswahili. Lakini unapofundishwa lugha na mzawa mwenyewe ndipo ambapo unaipata vizuri na unaijua zaidi kuliko unapofundishwa na mtu ambaye hawezi kuijua hii lugha.